Leo hii Rais William Ruto amehudhuria mkutano wa kujadili kuboreshwa kwa shughuli bandarini Mombasa. Rais akisisitizia umuhimu wa kuboreshwa kwa utendakazi wa bandari kwa uchumi wa taifa. Viongozi walioambatana naye Rais Ruto wameshikilia kuwa kusitishwa kwa maandamano humu nchini kutaboresha shughuli za bandarini na hata uchumi wa taifa. Hebu tupate taarifa hiyo kikamilifu. Rais William Ruto ameweka wazi kuwa serikali imekwisha kubaliana na wawekezaji wa eneo maalum la kiuchumi la Dongo Kundu. Lililosalia tu ni kuanza kutekeleza mabadiliko eneo hilo ili kuona kuwa uwezo wa kiuchumi wa eneo hilo umeimarika.
We now have investors for the Dongo Kundu Special Economic Zone. We are finalizing, if not finalized, with KPA, with CESA, and with the investors so that we can now develop and unlock the great potential that exists in Dongo Kundu.
Akizungumza leo hii kwenye mkutano wa kujadili marekebisho ya bandari kaunti ya Mombasa, Rais amesema kuwa hatua ya kuimarishwa kwa utendakazi bandarini Mombasa utaimarisha uchumi wa eneo hilo. Rais akitaka kujumuishwa kwa mifumo yote bandarini ili kuboresha utendakazi.
My instructions are that since we are consolidating all our digital frameworks around what we all know as eCitizen, the department concerned with eCitizen should now mobilize all our actors with the different systems so that we can make sure all these systems are harmonized, they can speak to one another, and we can remove the silos that are slowing down the delivery of services around this port.
Aidha, Rais William Ruto ameweka wazi kuwa ujenzi wa kituo cha treni katikati mwa jiji la Mombasa utaanzishwa ili kupunguza safari ya wanaotokea eneo hilo kuabiri treni la SGR.
I know there has been a complaint that coming all the way from the city center to the terminal here near the port is a long distance. In fact, it increases the overall journey by almost 1 hour. So we have now decided that we are going to have a train station in the middle of town. So to the people of Mombasa, shortly, in the next 3-4 months, you will not need to come all the way to come and board the train or to engage matatus and tuk-tuks and boda bodas.
Viongozi wengine walioambatana naye Rais William Ruto akiwemo mbunge Kimani Ichung'wah na Waziri Murkomen miongoni mwa wengine wameunga mkono hatua ya Rais William Ruto kuboresha utendakazi bandarini, wakitaka kusitishwa kwa maandamano kwani ameleta hasara kubwa kwa taifa.
And we have a duty and an obligation as a political class to smoothen the way for business and make sure that we are efficient in our port and cargo transportation across the region. To Your Excellency, I've listened to Waziri Governor Mvurya, and I must agree that what we have witnessed in the country in the last few months since January of this year.
At this point in time, because Your Excellency, you've done two things for the counties that is unprecedented. Your Excellency, the first thing that you did is that in the last 10 years, we never had full disbursements of resources to counties before end of the financial year. And for the first time, all counties received their full allocation for the year 2022-2023, and we thank you, Your Excellency.
Huku Waziri Murkomen akisema tena kuwa serikali imekubaliana na taifa la Uganda kufikisha ujenzi wa SGR mpaka nchini humo na kufichua kuwa lengo la siku za usoni ni kuona kuwa treni ya SGR imefika mpaka katika taifa la DRC.
We have agreed as Kenya and Uganda, we work hard together to make sure that we source for resources to enhance and continue the SGR beyond Naivasha, Your Excellency, to Malaba and to Kampala. And we did a very important communique yesterday, as you were well briefed, and the country is now well briefed, that will make sure that we work as a team. In any case, I told General Wamala, this railway was not called Kenya Railway. It's called Uganda Railway. So it should end where it is supposed to go, in Kampala.
And beyond. And the conversation is in the East Africa region is to make sure that it goes all the way to DRC.